Moja kati ya ngoma ambayo imezua gumzo sana sasa hivi ni ngoma ambayo ya Nay wa Mitego ambayo anasema Mungu yuko wapi. Na hii ni ngoma ambayo imezua gumzo sana kwa sababu humu ndani amehusisha dhahiri imani na akasema Mungu yuko wapi? Kwa nini watu ambao sasa hivi wanadanga wanapata fedha na watu ambao wanafanya mambo ya ajabu wanapata fedha, lakini wale watu ambao wanamcha Mungu hawapati fedha? Mungu yuko wapi? Hayo ni maneno ya Nay wa Mitego yeye. Lakini pia reaction ya watu au mashabiki wa muziki wake na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wamemjia juu kabisa, wanasema huyu jamaa anasema amini Mungu, lakini mwisho wa siku atajua kwamba Mungu ni nani. Licha ya hivyo pia mama yake Nay wa Mitego alipiga exclusive interview akasema kwamba hajaridhishwa kabisa na ile nyimbo ambayo Nay wa Mitego ameitoa. Lakini pia mama yake amesikitika kwa sababu anaona mwanao kila nyimbo akitoa reaction ya watu kuipokea wanaipokea tofauti kabisa. Na hii nyimbo Nay wa Mitego inasemekana na inaonyesha kwamba amezungumzia mazingira kabisa ya Freemason. Na kuna interview ambayo Nay wa Mitego alifanya miaka miwili iliyopita, alifanya kwenye kituo cha habari ambacho kinaitwa Bongo 5. Wakamuuliza Nay wa Mitego ni dini gani, akasema bana, mimi sina dini, lakini pia namwamini Mungu na njia ambayo ninaenda mimi nitaijua mwenyewe, na kama nitafika mbinguni nitajua napitia njia gani, lakini mimi siamini dini ya Kikristo wala Kiislamu, lakini pia ninaheshimu dini zote mbili. Hivyo ndivyo ambavyo aliongea Nay wa Mitego. Sasa watu wengine wakamuuliza pia Nay wa Mitego, kama itatokea Freemason wakataka uende kuwa dini yake ukawa na pesa, vipi unaweza ukaenda? Nay wa Mitego akasema kama kuna pesa mimi nitaenda. Sasa hapa kuna kuwa sintofahamu, na pia mama yake analalamika sana kumuona mtoto wake anaongea vile. Lakini pia kuna mstari Nay wa Mitego kasema kwamba nitazikwa peke, nimezaliwa peke yangu, nitakufa peke yangu, sitazikwa na baba, sitazikwa na mama, lakini nitaenda kwenye njia ambayo yupo peke yangu. Sasa hapa mama yake amekuwa ameramenti sana na kumtaka Nay wa Mitego aifute ile nyimbo YouTube. Umeona bana? Sasa angalia, mama yako anakuambia uifute ile nyimbo YouTube. Uliinvest pesa nyingi sana kwenye kazi yako ya muziki, lakini pia watu wengine wanasema mama pia ni Mungu wa pili duniani. Maana hata vitabu vya Mungu vinasema kwamba heshimu baba yako na mama yako ili upate siku nyingi za kuishi duniani, ili upate baraka pia. Sasa mama yake kutokana na ile nyimbo na watu ambao wanaitoa, wanaicomment vibaya na jinsi ambavyo ile nyimbo imetoka, lakini pia watu wamekuwa wamesikitika kwa hali ya juu kabisa. Kwa nini Nay wa Mitego ameongea Mungu yuko wapi? Kwa hiyo haamini Mungu yupo au anatudhihirishia kwamba yeye ni Freemason. Sasa hapa watu wameramenti vibaya na wakasema kwamba Nay wa Mitego ipo siku utakuja kumtambua Mungu ni nani. Na katika hii ngoma ambayo amefanya Nay wa Mitego inasema kwamba Mungu, kwa nini unawapa watu wanaofanya vibaya fedha, unawapa maisha mazuri, lakini wale ambao wanafanya matendo mazuri wanakufa njaa? Hivi Mungu yuko wapi? Sasa sitaki sana niingie kwenye imani, lakini nilikuchambulia ile video mara ya kwanza na comment mkaniandikia comment nyingi sana zinazohusiana na hiyo Nay wa Mitego, na wengine pia wakasema kwamba jamaa unaelezea vizuri, lakini pia wapo wengine ambao wamesema kwamba Nay wa Mitego ipo siku atamtambua Mungu ni nani, lakini pia wengine wakasema kwamba huyu jamaa ameishiwa mziki, kwa hiyo mwacheni tu aimbe anavyotaka, lakini ipo siku atakuja kujuta kwa hayo maneno ambayo anayaimba. Sasa hivi ni platform yako wewe, kama unamkubali Nay wa Mitego, kama unakubali kitu ambacho nakwambia mimi, gonga like hapo chini, alafu niandikie comment kwa ujumbe ambao unaweza ukambadilisha fikra Nay wa Mitego, na kama umesikiliza ngoma vizuri. Na je, niandikie pia uniambie hivi ni sahihi kwa mama yake Nay wa Mitego kumwambia aifute ile ngoma YouTube? Na pia kama ingekuwa ni wewe Nay wa Mitego, je, ungeifuta ile ngoma YouTube? Na pia kama ungekuwa wewe Nay wa Mitego, ungethubutu kuandika nyimbo kama ile ukaipost na kuipublish watu waisikie? Je, ni vizuri kuwatangazia umma kwamba hauna dini yoyote lakini unamwamini Mungu? Na je, ni vizuri kuambia umma kwamba kama Freemason wakinitaka nitaenda kama ukiwa na fedha? Sasa hapa ni time yako wewe pia kuniandikia hapo chini kwenye uwanja wa comment, uniambie hivi ni sahihi kitu ambacho amekifanya Nay wa Mitego kutoa ile ngoma na kueleza vile?
Sasa hiyo ni reaction, nataka nipime reaction ya watu na ngoma ya Nay wa Mitego wamepokeaje. Sasa niandikie hapo chini, alafu wakati ujao nitakusomea comment zote za reaction ambazo watu wameziandika na watu ambavyo wanauchukulia huo wimbo wa Nay wa Mitego ambao unasema Mungu yuko wapi. Fanya hivyo, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, click hapo button ambayo imeandika subscribe, lakini pia kwa chini kuna alama ya kengele, click kupata notification na utapata kujua maoni yako. Nitasoma hapa hapa na utajijua jina lako na maoni ambayo umeandika nitasoma, nitakuelezea umekiandika nini, ili mradi kila mtu aweze kuonekana au kuonyesha hali ya kuchangia. Hii inaitwa The Title TV, mimi naitwa Shadi Romi au unaweza kuniita Mr Confidence 360 kutoka hapa The Title. Subscribe, share, lakini andika comment yako hapo chini, alafu mimi nitakusomea. So muda mwingine, wakati mwingine nitakuchambulia. Karibu sana, nitasoma comment yako ambayo umeniandikia.